Tunauana, tunauana kwa nini?
Iheshimiwe na mbingu pia. Vipi jamani? Vipi? Vipi, kuna shida gani? Kuna nini jamani? Kuna nini jamani? Kuna nini? Mama Mdune ananipeleka kwa mfalme. Mama Mdune.
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya, binadamu hao binadamu.
Bile,
Tumekuwa kama wanyama porini.
Alembe,
Bile.
alembe inose.
Imekuwa Saad na Sudi sana kukuona katika bustani yangu hii.
Kwa nini unalima hapa?
Nalima hapa kwa sababu ni sehemu nzuri ambayo ina rutuba nzuri na inaweza pia kunipatia chakula kingi sana.
Unafikiri kuna faida ya kulima?
Kuna faida kubwa sana kwa sababu wanahimaya wote tunategemea chakula ili tuishi.
Kwa hiyo kuna umuhimu wowote wanahimaya wote kulima?
Ipo sababu sisi tunaishi kutegemea chakula.
Hongera sana. Napenda sana wanahimaya kama wewe ambao wanajua namna ya kujituma na kuwekeza kwa ajili ya maisha ya baadaye. Na pia kama eneo hili litakuwa halikutoshelezi, basi utaniambia, nitamwambia mtabiri wangu atakusaidia eneo jingine.
Nashukuru.
Lakini kitu kingine cha faida zaidi kwako ni kusihi, tafuta mchumba, uolewe, uzae, uwe na watoto wako, uwe na kizazi kikubwa sana, kwa sababu tunahitaji watu wa kutosha katika himaya yetu. Umenielewa vizuri eh?
Nimekuelewa, lakini nafikiri kwenye miaka 4 5 ijayo. Maana kwa sasa hivi kama nitashika ujauzito nitashindwa kulihudumia vizuri shamba langu. Nitakuwa bize na mtoto au bize na ujauzito. Kwa hiyo baada ya miaka hiyo nafikiri nitakuwa tayari kwa ajili ya kupata mtoto.
Ngoja nikwambie kitu. Mazao haya yana faida yake kubwa sana kwetu sisi wanadamu, lakini wingi wa watu una faida kubwa zaidi kwetu sisi wanadamu, hasa katika ngome yetu. Tunahitaji tuwe na watu wengi sana. Fikiri kama ungelikuwa na watu zaidi ya watatu mahala hapa, ina maana shamba lako lingelikuwa kubwa zaidi ya hili. Uwekezaji huu ungekuwa mkubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo tunapokuwa na watu wengi, na uzalishaji pia unakuwa kwa wingi. Lakini faida nyingine zaidi ni kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Tutapata vijana wengi wa kuweza kuwa walinzi katika ngome yetu kama hawa. Washauri na wenzio pia muweze kuzaliana kwa wingi. Sawa? Kazi njema.
Na wewe pia.
Mama,
Ndio mwanangu.
kinachosema moyoni mwako ni ukweli wenyewe.
Mbona unanifumba?
Mfalme amenitunuku, amenipa mke.
Wow. Karibu mwanangu. Karibu sana. Labda niseme na furaha sasa, maana jambo hili lilikuwa nalingoja kwa muda na wewe umelifanya. Kikubwa labda niwaambie kwamba zaidi ya furaha, mimi nawakaribisha, nakukaribisha mwanangu, karibu.
Asante, nishafika hapa.
Na nachoomba katika familia yenu hii mtakayoijenga, naombeni amani, naombeni uvumilivu. Uvumilivu ndio utaleta mambo yote na upendo. Kikubwa katika himaya hii tunahitaji wajukuu. Wajukuu ndio familia, si ndio? Kwa hiyo tunahitaji familia. Na nyie mtaungana, mtakuwa mke na mume, tunajua tutapata familia. Nawaombea sana. Karibu mwanangu.
Asante mama.
Nimepata mtoto wa kike.
Asante.
Hongereni sana na asanteni sana kwa kuitikia wito. Jamii yoyote ile haiwezi kuwa na maendeleo yaliyo bora pasipokuwa na ushirikiano, lakini kubwa zaidi kuwa na wananchi wenye afya bora. Hapo ndipo tunaweza tukapata maendeleo yaliyo bora zaidi. Ninyi ni wanawake katika ardhi yetu. Kwa lugha nyingine naweza nikasema ni hazina. Nimewaita hapa kwa lengo moja tu. Nahitaji niwafikishie taarifa maalum ambayo imelenga kuinua maendeleo katika himaya yetu. Ukitazama ngome yetu kwa asilimia kubwa sana imezungukwa na mashamba na misitu mbalimbali. Lakini kote huko tunatamani patamalaki watu. Watu waenee, watu wajae huko. Hivyo basi nimekaa chini nikatafakari kwa kina na Malkia, tukapata jibu moja tu, ya kwamba tunapaswa tuzaliane kwa wingi. Hivyo sasa, ninyi kama wanawake, jitahidini sana kwa jitihada zenu zote na juhudi zote muweze kuzaa kwa wingi sana, ili tuweze kupata watu wa kutosha kuweza kukuza ngome yetu. Kama mnavyoelewa tamaduni katika ngome zetu, uongozi unakuja kwa kurithisha. Kwa hivyo hatuwezi kurithisha kama hatuna watu wa kutosha. Lakini angalizo, hakikisha unazaa mtoto na mume wako. Sijasema tuingize tabia mbovu mbovu hapa katika ngome yetu. Jadili na mume wako muweze kuzaa watoto wa kutosha. Hiyo ndio ilikuwa taarifa yangu maalum niliyotamani niwafikishie. Wanasema kauli ya kiongozi ni amri pia. Kwa tujitahidi tuzaliane kwa wingi sana. Nadhani mmenielewa. Labda kuna yeyote mwenye wazo au swali?
Sawa mfalme wangu, umetuhimiza tuoane na kuzaliana kwa wingi. Je, hao watoto watakuja kuishi katika mazingira gani hapa?
Aha. Uzalishaji wa watoto ni muhimu sana kwetu.
Lakini wakati huo huo tusisahau uzalishaji wa mazao kwa ajili ya maisha ya baadaye. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wakati tunaendelea kujihimiza katika uzazi, wakati huo huo tunaendelea kujiimarisha katika uzalishaji wa mazao yetu, kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo katika ngome yetu. Kwa hiyo tusijawe na hofu ya aina yoyote, kwa sababu tuna afya njema, tuna akili na tuna ardhi ambayo tunaweza kuitumia kuzalisha mazao. Tumeelewana eh?
Sawa mfalme.
Malkia, kuna chochote cha kumalizia?
Mi sina cha kusema, maana alichosema mfalme wangu ndo cha kwangu pia.
Aha. Kwa hiyo tumeelewana.
Tumeelewana mfalme.
Basi enendeni mkalitekeleze hilo katika familia zenu kuanzia leo.
Yeah. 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 Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya, binadamu hao binadamu. Tumekuwa kama wanyama porini, tunauana tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani,